Raha sana bana, eh? Naongea na msomi hapa, mpambanaji wa kweli kweli katika taratibu za kujua mawili matatu yanayohusiana na mambo na sanaa. Unajua siku hizi kinacholipa zaidi, kinachoweka mlo wa maposho mfukoni ni sanaa, na ndio sababu tupo na wahusika wakuu ambao wamekwepo kwenye industry tangu miaka ile ya giza, enzi za hayati Moi mpaka leo. Mwanzo kabisa umesema kule ulikoanzia, seme kwamba umekuwa mwalimu baada ya kufuzu ama ilikuwa ni mwaka gani haswa?
Nilikuwa mwalimu nilipomaliza kidato cha sita, nikisubiri matokeo yangu. Nikafanya ualimu, matokeo yalipokuja nikaenda nikasoma, nikamaliza, nikapelekwa kwa mahali mbalimbali kwenda kufunza. Nikafunza mpaka ikafika wakati nikaingia Safaricom. Safaricom imeanza, Safaricom watafuta watu, Safaricom inapanua, ilikuwa yataka wenyeji wazaliwa wa hapa kindakindaki. Sasa nikaona nafasi nzuri kama hii, malipo yao ni ya kuridhisha sana kuliko malipo ya walimu. Basi kwa hivyo nikadandia. Sikutaka kupoteza wakati, nikafanya mpaka nikastaafu.
Unanifurahisha unaposema fursa ilipojitokeza ukadandia. Yaani ni kama juzi tu Raila fursa imejitokeza akasema potelea pote, wacha nichukue.
Potelea mbali.
Kwa hiyo Moi umeingia mwaka gani na ulisomea nini haswa?
Moi nimeingia miaka ya nyuma huko ya miaka 80. Na kitu nilichokisomea ni nimesomea education. Nilifanya somo la theater arts, Kiswahili na history. Watu wanafanya mbili, lakini mimi nikaamua nifanye tatu kwa sababu TSC walikuwa hawatambui theater arts kama ni subject. Kwa hiyo nilifanya ngapi? Tatu badala ya mbili, mpaka wote wakashangaa, watu mbili na wewe utaweza tatu?
Ni hustle pale, si mchezo.
Na kile nilipokuwa nikipita mahali watu wanaonyesha vidole, fanya tatu. Lakini kwa uwezo wa Mungu nikaweza kupita, nikapita vizuri, nikapata shahada yangu.
Unajua ni miaka 80 bwana, ni miaka ambayo tuseme kwamba ilikuwa ni afadhali kidogo, lakini changamoto zake hususan usafiri, manake kutoka pwani ya Kenya mpaka kule bonde la Ufa. Unapozungumzia ni 80s, najua pia miundombinu haikuwa ingawaje maisha ilikuwa afadhali kidogo.
Mimi nasema wakati ule ulikuwa mzuri kushinda wakati wa sasa, lakini unajua system ya 844 theater arts si somo, si subject, haiko katika curriculum. Theater arts ni extra curricular activity. Tafuta wale watoto ambao wana hamu ya kufanya, wakitoka saa 10, waende wakabadilishe nguo 10:30 mpaka kati ya chakula cha jioni saa 12, basi mfanye mazoezi ndio mwende mkapambane na shule nyingine. Lakini tuliweza kufanya vizuri sana, vizuri sana, kufika miaka mingi mashindano ya kitaifa, kushinda pia katika viwango vya kitaifa.
Kuna baadhi ya watu ambao labda pengine unaweza ona kwamba walipitia mikononi mwako.
Watu waliopitia mikononi mwangu, kuna watu ambao nakumbuka, kuna yule Karo yuko Tanzania siku hizi, eh? Karo yule amepitia mkono wangu. Kuna mwingine yuko Tanzania pia anafanya mambo hayo, amepitia mikononi mwangu. Kuna mwingine alifanya vizuri sana national, akaja sasa nasikia ni kasisi mkubwa sana wapi Nakuru, anaitwa Francis Leisido Junior. Huyo, eh?
Anaitwa Mzee Kasanda.
Jina lake la usanii Kasanda.
Oh, usanii.
Alafu kuna mwingine ni lecturer pale Moi University, anaitwa Kenga, Collins Kenga Mumbo.
Collins Kenga.
Collins Kenga Mumbo.
Alifanya ile mchezo unaitwa Masaibu ya Ndugu Jero, Wole Soyinka alikuwa Chume na akaweza kuwa best actor,
Oh. Eh. Mhm.
alimzidi yule main character Jeroboam.
Eh. Eh.
Alafu kuna mwingine pia alikuwa manager wa cooperative hapa anaitwa Hassan Moroa, pia aliakti hiyo hiyo na play nyingine aliakti Azamope.
Mhm. Mhm. Amope. Aha.
Pia akaenda University of Nairobi akapata shahada yake akawa Cooperative Bank.
Mhm. Aha.
Lakini siku hizi namwona amefungua zahanati zake, amefungua chemist zake, na amekuwa sasa anasimulia, unamwona katika YouTube kila siku anazungumzia juu ya historia ya Wapokomo.
Oh. Aha. Hello. Mhm. Yes.
Hassan Moroa huyo pia ni mwanafunzi wangu.
Aha. Kwa hiyo ni wengi kiasi cha haja.
Ni wengi, ni wengi.
Ah, unajua watu ambao wamepitia, unajua kuna wengine labda wajitambulishe sasa. Maanake uwezo ukawakumbuka wote. Ehe. So katika hili sasa tunaangalia chuo kikuu hiki cha Pwani na wao wenyewe pia wanaamini kwamba inawezekana katika kukuza vipaji. Unajua kile ambacho kinalipa zaidi ni talent ambayo Mungu amekupa. Labda pengine katika chuo hiki, iwapo pengine unaweza pata fursa, ni nini hasa unaweza kuja ukaongeza katika taasisi hii kwa ajili ya kuwezesha vijana kujitambua na kupiga hatua katika sekta ya sanaa?
Hapa nimekuja nikagundua kuwa taasisi hii Chuo Kikuu cha Pwani wameanzisha idara ya filamu na wanatoa diploma pamoja na degree.
Zote kwa ujumla. Hapa nimsikize. Vipi? Niko hapa, inaitwaje hapa mti yangu? Kwa hii tanka hapa.
Kili.
Kwa School of Nursing hapa hivi. Medicine and Nursing. Aya, nakusubiri hapa. Aya, sawa. Ya, umeona jambo hiyo. Huyo ni Karanja huyo. Ehe. Umezungumzia kwamba kuna kitu wanafanya hapa tayari. Wameintroduce.
Wameanzisha hiyo somo la sanaa na filamu. Sasa kwa vile ni mwanzo, ndio niko katika kung'ang'ana nipate mwanya na mimi niweze kutia bega langu hapo, niweze kutumia ule ujuzi wangu nikapata kazi hapa, kasaidia na pia mimi mwenyewe nikapanua ule ubongo wangu.
Mhm. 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 Yeah. Mhm.
Maana elimu haina mwisho.
No, unajua with the experience kwenye film industry, experience huwezi kuokota. Lazima utumie wale ambao wamekuwepo kwenye njia maalum. Katika hili wacha niamini kwamba it takes time. Mtu ambaye ni anakumbatia sanaa anapaswa kuwa mtu wa aina gani? Manake kuna vigezo maalum ya
Vigezo ambavyo vinavyotakikana sana ambako mimi na mwenzangu hapa tuliweza kutumia ni mazoezi kwa wingi, na wewe mwenyewe ujaribu kufanya tafiti zako kwa wingi.
mazoezi. Mhm.
Miongoni mwa tafiti ni kusoma vitabu vya sanaa, na tafiti nyingine ambayo ni muhimu sana ambayo yapasa sana watu kuzingatia ni kutizama filamu tofauti tofauti za wingi sana, wasanii tofauti tofauti, waandishi tofauti tofauti, wale watayarishaji wa hizo filamu tofauti.
Mhm. Mhm.
Utaweza kujifunza mambo mengi
Yani unapata experience kwa kusoma, kufuatilia kazi za watu wengine.
kwa kusoma.
Ni kama uandishi vile. Ndio uwe mwandishi mzuri lazima pia usome wengine na
Usome kabisa kabisa.
aha. Lakini sasa katika hizi anaambiwa kuna pia changamoto kiasi cha haja ya kuingia ama kupata ile fursa ya kuonyesha kazi kwenye runinga zetu hizi za kawaida. Sasa kwa bahati mzuri siku hizi naona kuna paid channels kama DStv. Zamani hazikuwepo, ilikuwa utegemee KBC tu. Magic, unazungumziaje hii transition?
Hii kwa hakika imeleta mwamko mkubwa sana na imefanya manake watu waweze kuzingatia sana, na vyuo kama hizi Moi, Pwani, Nairobi, Kenyatta, Maseno, pia na wao wameweza kuleta hayo masomo ili watu wajitayarishe kisawasawa, wawe na elimu ya kisawasawa kuifanya ile kazi kikamilifu kama inavyotakikana. Tusiwe manake tuifanya hii kazi kwa kubahatisha, ama kama anavyosema Kiingereza trial and error. Tuifanye objectively kama vile inavyotakikana.
Unapozungumzia kuifanya kwa ustadi mkubwa, maudhui haswa ambao wewe mwenyewe unatoa katika tamthilia hizi, labda niseme, maanake Tanzania kwa sasa wamepiga hatua mno.
Sana.
Na kuna baadhi ya watu mawafunza wako kule Tanzania.
Maudhui kwa hakika ni mambo ambazo changamoto tunapambana nazo katika maisha yetu ya kila siku, mambo ambayo yanatugusa katika maisha yetu, sio kutunga mambo ambayo hayako ulimwenguni. Mtu inavyotakikana, mtu akitizama ajione na ile jumuiya yake aione, imguse. Sasa vitu kama hivyo ndivyo vitu ambavyo hadhira inataka.
Muhimu sana, wananikumbusha zile walikuwa na short films kama Vioja Mahakamani, kulikuwepo na wakina Tausi, wakina Mponda, unakumbuka miaka hiyo, wakina City na kadhalika, KBC hapa VOK wakifanya mambo, na kwa hakika iliteka nchi. Lakini katika ulimwengu wa sasa dunia imepanuka sasa. Na kwa mtazamo wako, ujio wa hizi social media kama YouTube, maanake unaweza kufanya kazi yako, labda pengine ni one of the advices kwa mwanafunzi ama msanii yoyote yule anaona kwamba kupata nafasi kwenye mainstream media ni ngumu, kwa hiyo amue kufanya. Na naona hizi tamthilia zote siku hizi kwenye YouTube na inalipa vizuri sana,
Tamthilia ya YouTube inakuwa vizuri sana, na jambo hili la YouTube sio hapa Kenya peke yake, mpaka ng'ambo, Marekani, Uropa, bara Hindi, Uarabuni wanafanya katika YouTube na wanaendesha maisha yao vizuri sana.
lakini maudhui
Wanaweza kupata mkate wao bila ya shida yoyote, wakatengeneza pesa, wakasomesha watoto wao, wakasimamia nyumba zao kikamilifu.
Aha. Na hivi sasa tuseme kuanza kufunza, ulisema ni wa high school
Nilifunza hola.
miaka hola sasa, kama saizi kwa hivi na zamani ilikuwaje?
Siku zile kulikuwa hakuna hata lami, hakuna umeme, hakuna banki.
Hivi mulimudu maisha vipi kule? Maanake miaka ile si mchezo bana.
Kila siku inakwenda gari moja. Siku moja ni Daramshi, siku ya pili ni Tana River. Na ukishakosa asubuhi uketi mpaka siku ya pili urauke. Au kama unajuana na wale madereva wa lori, sasa wale wanaweza kukuchukua.
Na ishu ya mashifta pia kipindi hiko haikuwa mchezo.
Ilikuwako tena sana sana.
Kwa hiyo ni kwa neema za Mwenyezi Mungu mmefaulu. Kwa hiyo labda ujumbe wako kwa yule ambaye angetamani kukumbatia sanaa na pia umuhimu wa elimu, manake tayari unaelekea ni PhD ama ni umesema ni masters eh?
Nishamaliza master
Umeweza masters. Umesomea hapa hapa hapa.
hapa hapa Pwani.
Hapa elimu iko vipi hapa Pwani?
Elimu kwa hakika hapa ni nzuri, na wahadhiri hapa ni watu wenye tajiriba yao ya kisawasawa. Sasa utapata wahadhiri wenye tajiriba wamefunza Nairobi University, wamefunza Kenyatta, kuna waliofunza Egerton, wamefunza mahali mbali mbali mbali.
Kwa hiyo ni wale ambao wana experience za kutosha.
Wana experience ya kutosha sana. Kuna waliofundisha mpaka Rwanda, kuna waliofundisha mpaka Marekani.
Aha.
Kwa hivyo kiwango cha hapa ni kiwango cha juu.
Naona mwenyewe naikubali.
Ni kiwango cha juu.
Safi kabisa. Dokta, labda pengine utupe tunahitaji utambulisho kwa jinsi tunavyoweza kupa utambulisho kwenye kanda hii. Ni Dr. Who and who?
Sijafanya PhD, sijapata.
Ya, Mr.
Kwa hivyo ni Mr. Ahmed Mohammed Ahmed.
Ahmed Mohammed Ahmed.
Maarufu Mr. Abi ndio anajulikana.
Jina la mtani la utani.
Ni
Mr. Abi.
Abi. Aha. Nishukuru sana kwa muda wako. Naweza kuona tunapambana na wasomi. Ya, bado tupo tukisemezana na mzoefu. Katika hili wewe mwenyewe, baadhi ya changamoto ambazo unaweza tueleza katika kazi hii.
Changamoto ambazo nimepambana nazo sana katika kufanya tamthilia, kwa hakika changamoto kubwa ni fedha.
Fedha.
Pate fedha kuweza kusimama. Changamoto ya pili ni kupata wasanii wazoefu, wenye tajriba, wenye elimu, waliosomea fani hii. Na waliosomea wakaweza kukufanyia sawasawa ni wachache sana. Hawa ambao hawakusomea wana changamoto zao, hawataki mazoezi kabisa. Mtu ataka afanye leo, kesho umlipe pesa zake, na hiyo itakuwa ni urongo. Huwezi kutoa kitu cha sawasawa. Na hata ukafanya hivyo, amekuja leo, kesho mkafanya filamu ukapeleka, hutoweza kupata wanunuzi. Hutoweza kuiuza mahali popote.
Kwa sababu ya quality haijatokea.
Quality ndio kitu muhimu sana. Sasa na kwa hakika hii mashirika mengi yataka hivi vitu. Kwa hakika kazi ziko, nafasi ziko kwa vijana, lakini kitu kinachotakikana ni hizo standards za juu. Sasa standard juu mpaka uipate ile taaluma kwanza. Ukiwa huna ile taaluma, ile standard huipati. Ikiwa huna tajriba, ile standard huipati. Ikiwa huna mazoezi, ile standard pia huipati. Ambao hawa vijana wengi wa kisasa hawa, Gen Z hawa hawataki usumbufu huo, hataki usumbufu huo.
Gen Z, matata matata. So unapozungumzia tunazungumzia ndio some of the challenges, ndio fedha na pia kupata the main characters ambao kwa hakika wataweza kufanya makuu katika kuboresha tamthilia husika ni main challenges. Lakini vipi sasa kwa kupata medium, mahali ambapo sasa inaweza ikaonyeshwa, je, ni live performance ama sasa lazima iwe recorded?
Sasa kupata mahali pia ni kama nilivyosema, wote wanataka content, kila mmoja anataka, lakini ya viwango vya juu. Sasa kuna watu wengi sana wamepeleka na wamekwenda hasara, hawakufikia vile viwango vya kuridhisha, wana viwango vyao wenyewe. Lakini wao pia lazima wao wanaonunua ni lazima waridhishe hadhira yao. Wanayo ile hesabu views, ni hadhira wangapi waliotizama hii, ni hadhira milioni 200, ni hadhira milioni 700. Sasa ikiwa hadhira aliyopata ni 200, 500, hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana hiyo.
Manake ni airtime hiyo nauza. Lakini sasa ni labda pengine language, does it matter in terms of language ambayo inatumika? Manake kuna Kiingereza, kuna Kiswahili ndio, lakini pia kuna lugha mtaa
Na lugha zote zinakubalika, zote.
zote
Lugha ya mtaa yakubalika, lugha ya Kiingereza yakubalika, na lugha lakini kitu kinachotakikana ni uhalisia, naturalism and realism, illusion of reality. Ukitizama mpaka unasahau, mimi natizama sinema, hiki ni kitu halisi.
Kinatokea katika maisha.
Umesuspend ile, kuna ile nini tunaita suspension of disbelief.
Anasahau yeye yuko katika sebule yake yuwatizama. Yeye yuko pale kama kulia na lia, na kama ni risasi na yeye pia yuwakimbia. Unaona, na hiyo mpaka taka mtu mwenye elimu ya kiwango cha juu, uzoefu ambao ukitizama kule wenzetu wa Nairobi wamejikakamua sana sana kuliko hapa. Hapo ukimwambia mtu enda kasome, akwambia mimi talented. Na ambako talent sasa wewe ndio utakao usome sasa, kwa vile una talent ndio utakuwa msanii mzuri sasa, ikiwa wewe una talent. Lakini hawa wanaamini ukiwa na talent unaja kusoma.
Hapo hapo kwa tofauti ya wasanii wa Nairobi na wasanii labda pengine kutoka pwani, kutoka magharibi ya Kenya, kutoka labda pengine kule Central. Hata siku hizi Central naona wanafanya nyingi kwa lugha ya Kikwao kule, Kikuyu tu, lakini inajipa hatari.
Wenzetu kwa hakika, ukitaka la kweli, wenzetu wa bara ile elimu wameipa kipaumbele na macho yao yamefunguka kwa hii kazi haifanyiki bila elimu. Kwa hivyo wamejitosa katika elimu hii ya sanaa. Sasa ndio ukaona kila mahali wafanya na wafanya vizuri sana. Sasa utaona kama Kisumu walifanya sinema nzuri sana ya post election violence 2007, nzuri sana mpaka ikaenda ikawa launched London.
Yeah.
Eh? Sasa kama mimi najaribu kufanya, nimeiandika, niko katika mazoezi nafanya ya ile Likoni Clashes 1997.
Yeah. Ilikuwa mbaya sana, nakumbuka nikiwa primary. Hatari sana ile Likoni. Ilikuwa Kaya Bombo ama ndio gani hiyo?
Sasa ndio Kaya Bombo haswa, lakini sikuweza kukava yote, si rahisi, make naifanya ni series.
Ah.
Sasa ikiwa nitapata udhamini wa kisawasawa, nitafanya season 1, season 2, season 3. Sasa nitaweza kuonyesha kila kitu. Lakini hivi sasa ile script yangu ninaonyesha familia moja ambayo wako katika nyumba wamefungika, wako trapped. Ndani hakukaliki, nje hakutokeki. Wako katika, na huku twasikia risasi, twasikia na mabomu. Sasa wako katika wasiwasi, wako katika hali ya taharuki. Na hii family ni family ya watu wa kipwani na watu wa kibara, intermarriage.
Mabara.
Sasa hawa, huyu hawezi kumpiga huyu, huyu hawezi kumpiga huyu, huyu ni wake na huyu ni wake. Unaona, niko hapo sasa. Hawa ndo Wakenya halisi.
Kwenye himaya tofauti.
Sasa hii ni ilikuwa imefanywa imegeuzwa kama vita vya kabila, lakini sasa kuna watu washaoana, washatangamana, makabila ya kule juu na makabila ya chini.
Wafanyaje?
Sasa utampiga vipi we mtu wako, damu yako, ndugu yako, shemegi yako, mjombako? Sasa ndo najaribu kuonesha kitu.
Hiyo ni kubwa, hiyo ni nzito. Na hiyo inahitaji fedha na mambo mengine ya ziada, ile support kubwa sana hiyo. Kwa sababu ile ni kitu nzito, ni kitu ambayo ina touch society na security ya society. Aha.
Sasa kama hiyo bwana ni wa pwani, best friend wake ni wa bara. Huyu best friend wake amemwajiri, amempa kazi ya CEO, na pia huyu best friend ameoa mtoto wa huyu best friend, ninio dada wa huyu best friend wake, na amezaa naye.
Hiyo bond ipo.
Atampigia vipi sasa yule? Na huyu bibi yake atampigia vipi mama watoto wake? Ushaona sasa ule ufungamano, damu zilivyo ingilia.
Ingiliana pa. Hii sasa itakana itolewe jikoni sasa, iwekwe watu waketi kitako wafuatilie, maana yake ni
Sasa hizo changamoto nilizokueleza ndizo nilizo nazo.
kwa sasa.
Mtu akwambia mazoezi mengi, kiwango chake nchini, na hana shahada, hana shahada.
Na ni mtu amemaliza form 4 pia hakufanya vizuri form 4, wajaribu sasa ile kumwinua, hataki.
Kumuinua.
Tatizo la hii generation zetu hizi mpya zinakuja kama Gen Z, wamelewa na shortcut. Sisi wakati wetu tukiwa wadogo ilikuwa ukitaka kupiga simu mnaenda kupiga foleni kwa call box.
Exact word.
Hawa tumewapa smartphones wako nazo, so mambo yao mengi wamerahisishiwa, yani wazazi wa sasa wamewarahisishia hichi kizazi kipya.
Smartphone. Hello sir.
Sasa mambo yao mengi wanataka haraka haraka. Kwa hiyo ukimwambia tunataka kufanya mazoezi ya kufanya usanii, yeye anataka akifanya siku moja tayari imejipa, aingie kwenye screen na pesa ione mfukoni, kwa sababu hivyo vitu vingine wewe mwenyewe huna pesa, maanake hujapata mdhamini wa kumlipa, lakini yeye atataka pesa yake ingie mfukoni, tikiti, pesa ya mfukoni, nini, mpaka awe na subira.
Imejipa.
Sasa hichi kizazi kipya kinasumbuliwa na subira, kikiweza kufaulu kuiteka subira, lakini sasa matatizo ni sisi tumewalea hivyo mpaka dunia imeenda hivyo, ndio hiyo dunia imewalea hivyo, mambo yao yote ni mepesi mepesi.
Aha. Na pia dunia imeenda hivyo. Yeah. Yes.
Akitaka hata akiona swali anaingia kwa simu pap pap pap, Google, amepata jawabu tayari, anasonga mbele
Auone wamemtoa rais jasho, anashindwa jinsi ya kuwadhibiti.
kabisa.
Sasa utakuja kuona hawa ninyo hawa vijana wa sasa hivyo wanavyotaka wao. Kuna bwana mmoja Mombasa amewakubalia, akafuata ule utaratibu wanaotaka, akatengeneza ikakamilika, akazungusha kila mahali, hakuna aliyenunua, hakuna mnunuzi. Akaambiwa wewe makosa yako ni kadhaa kadhaa kadhaa, karekebishe. Huyo bwana akaenda akafanya ya pili hivyo hivyo, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka ya 11 zote hazikuchukuliwa kwa sababu viwango haviridhishi.
Tatizo ni viwango. Production ni viwango.
Na hiyo hivyo yatakaiwe manake viwango vya juu. Sasa kama hizo unavyosema DStv, kama unavyosema Netflix, kama unavyosema Showmax, Premiere, Prime, hizi ni runinga za ulimwengu mzima.
Viwango lazima.
Viwango vyenu vya juu kama vile zile sinema zao za Kimarekani, za Kihindi, za Kikorea.
Yeah. Wah, nimejifunza mengi sana. Na bado manake ndio mwanzo tu.
Sasa kama huyo rafiki yangu ametengeneza season 1 episode 16 imeketi katika sanduku.
Lakini sasa inachukua muda, mbona sichapishe kwenye YouTube? Manake ni mali yake asili. Utapata labda pengine inaweza muinua zaidi.
Sasa ndo hivyo, na pamoja na hao vijana wake kuna mvutano mkubwa waliotaka pesa za kisawasawa.
Aha.
Kuna changamoto nyingi, changamoto.
Kuna changamoto nyingi kwa industry.
Sasa kama mimi hiyo vile kuona changamoto nyingi, nimefanya watu watatu na wamenikimbia, amebakia mmoja.
Mabaki mmoja tu.
Amebakia mtu mmoja.
Na mmeshaelewa script.
Na huyo mmoja nishamwambia, wewe usitie wasiwasi, kuna sinema za mtu mmoja, kuna sinema za watu wawili, kama ninio mimi
It's true. Characters. Kama hata Mr. Bean alikuwa anafanya tu peke yake.
kama nani huyu Athol Fugard, michezo yake yote ni watu wawili, Statement ni watu wawili, ninio The Island watu wawili, Sizwe Bansi ni watu wawili, Blood Note ni watu wawili.
Yes.
Sasa mi namwambia hii tutakwenda mimi na wewe,
Very possible.
tutakwenda mimi na wewe. Wale wanaoelewa, wale ambao hawaelewi waketi watutizame, tukimaliza tukifaulu, sasa pale watatia fahamu,
Toka umejifunza kitu.
watakuwa wamejifunza. Wajua hawa vijana wana ile indispensability complex, bila mimi haifanyiki.
Nadhani dunia ni wao tu. Nikushukuru sana kwa kusemezana nami.
Asante bwana.
Hii ni Bonga Tube, popote ulipo. Nimekutana na mzee wa kazi hapa. Sanaa inalipa. Unasema kwamba jitoseni kwenye sanaa Kwa ajili ya kujiwezesha kwa maana ya kiuchumi na mambo mengine yatajipa polepole. Unaweza kuona bado anaendelea na elimu, na kubwa zaidi amesema ekeza katika elimu. Elimu ni kila kitu kwa ajili ya kupanua wigo, uwezo wako wa kuelewa na kufanikisha yote katika jamii. Mwisho, labda mtazamo wako kwa vijana hawa, ujumbe wako kwa vijana kuhusiana na sanaa.
Ujumbe wangu ni kuwa wajitahidi, hakuna jambo linalokuja kwa wepesi. Kila kitu kinapatikana kwa kujitolea. Utoe wakati wako, utoe nguvu zako, utoe hata mali yako ndio utengeneze. Ukishajitengeneza jina, manake wazungu wanaita branding. Ukishajibrand unakuwa na thamani. Hata mtu akitoka Ulaya anakuja anatafuta msanii wako, kitu cha kwanza yeye akiwa ameona anakutafuta wewe, anataka ufanye na yeye kazi. Kwa hiyo ukifanya bidii kujitolea, ujibrand, unakuwa msanii wa nguvu. Mifano midogo ukiangalia wenzetu wa Tanzania, ukisikia sifa za kina hata waimbaji kina Diamond, walianza wakija kicurtain raise, walikuwa wanakuja Kenya na miguu huku wakipanda mabasi na nini na nini. Sasa hivi ni msanii mkubwa, anakuja na ndege, ni mtu na uwezo, alijibrand na huwezi kumuita kwa show kwa thamani ndogo, unamuita kwa show kwa thamani kubwa. Mtu anaweza kuja kwa dakika 3 na ukamlipa 20,000, milioni 20.
Umemtaja Diamond ukanikumbusha 2010 nyimbo zake zimenichochea kusafiri tena kwa jeuri tu kwenda kutembea Dar es Salaam Tanzania.
Na.
Nyimbo zake nenda kamwambie na matatizo kwetu Mbagala. Nikachukua gari pale River Road moja kwa moja Arusha, Arusha the following day mpaka Dar. For the first time natoka nje ya Kenya mzee.
Kuna mfano mzuri kwa sababu kuna baadhi ya watangazaji nimekuwa nikiwaona, kina marehemu Ahmed Darwesh ni mtu ambaye nimeact naye, ni mtu ambaye watangazaji wenyewe walikuwa wameshaji brand, kukawa wanatafutwa na media, Citizen inawataka, Nation inawataka, na KTN inataka kuwa retain, KBC, watu walikuwa wanavuka hivi. Kuna kama watangazaji, jamaa yangu mtangazaji nani Juma yule alivuka karibu ni nini, karibu wiki mbili anaruka huku anaruka huku, na kila akiruka ni anaongezewa mshahara wake unapanda.
Inaongezewa. Anang'ang'aniwa kama mpira wa kona.
Hata tunaji mtangazaji huyu wa babu anaitwa nani?
Nani anaitwa huyu babu akaniambia nini ya babu Swale Mdoe.
Mwenye Saleh Mdoe. Saleh Mdoe alipotoka KTN kwenda Citizen alikwenda na donge kubwa, maana unatoka hapa unapawa mshahara mara tatu ule ulikuwa unapokea huko, unakwenda hivi.
Citizen.
Akavuka, hawezi kukataa.
Yes.
Na wengine wengi hata kama kina Lulu Hassan na kina walipotoka kule wakashikanishwa wakaja Citizen, pia walikuwa na donge zuri, ili mradi ukijibrand. Lakini haiji hivi hivi bure, lazima ufanye bidii, ujikakamue, uhakikishe unafikia ile standard watu wanaotaka. Ukifikia standard wanaotaka, inakuwa wepesi mbele. Kwa hiyo vijana wajitahidi kufanya bidii, uonekane mwonekano wa uhalisia kuwa wewe ni msanii wa kisasa. Ni hayo tu.
Umeinsist branding. You must brand yourself.
Exactly.
Mazee. Jiweke kwenye ramani ya dunia kutegemea na ubora ambao unaweka bana, kama Messi ama Ronaldo.
Bas. Na aswa.
Jina labda pengine utambulisho?
Jina langu naitwa Mwijuma Bwajuma.
Mwijuma Bwajuma. Tuko pwani hapa.
Kabisa, Pwani University.
Asante sana.
Asante.
Hii ni Bonga Tube, kuwa na kila sababu ya kusubscribe kwa ajili ya madini zaidi. Shukran.